Hatimaye kupiga kona hivi kote, lakini shughuli nzima ni kesho. Yaani nakwambia kesho, siku ya kesho mtu atakula nyingi, vuna goli 10. Sasa ajiazari anayekuja kesho, kesho mwali yuko pale, sisi timu tunapeleka uwanjani, yeye haijalishi sisi anakuja au haji. Tunataka tukaimalize shughuli yetu, tumalize ligi kesho, kwa maana timu zote zimemaliza kutokana na mbilinge za hapa na pale. Ndipo mchezo mmoja ambao ulikuwa umebakia ulioleta sintofahamu, lakini mwisho wake ni kesho. Sasa hiyo kesho mtoto hatumwi dukani, muda wa saa 11 jioni wote tukutane, ambaye yuko kwenye kibanda umiza ni kibanda umiza.
Wa kesho. E bwana, mchezo wa kesho ule usemi wa mtoto hatumwi dukani ndiyo hiyo kesho. Ile mbilinge mbilinge, sintofahamu, kujivutavuta, kwepa kwepa, hatimaye inaenda kutamatika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona mambo yote yako vizuri tayari, setup ya vikosi iko vizuri kabisa. Timu yangu ya Yanga tumejiandaa, tumejifua, na ndio maana tuliona mchezo wa Dodoma Jiji na Yanga twende Zanzibar. Yale ni mambo ya ndani sana, ya ndani sana. Kama unalifahamu soka unaweza ukaelewa. Kwa hiyo Yanga ipo Zanzibar kwa sasa, ipo kule na maandalizi ya kibabe kabisa, kibingwa kuelekea mchezo wa kesho. Kesho ndugu yangu, goli zangu ni nne. Goli zangu ni nne, hizo nne tayari tuna uhakika nazo. Na katika hizo goli nne, weka goli moja la mtumishi baba mwenyewe Maxi Mpia Nzengeli yuko pale, atafunga goli moja. Hilo la Pacome liko pale. La tatu na la nne tutaangalia kama ataweka Mzize au kama ataweka Dube, maana Dube ndo mwenye ndoa yake. Sisi wengine tunaenda tu kumsindikiza, mwenye ndoa yake ni Dube. Na kesho mambo yatakuwa vizuri sana, na ni ubora ulioje, ni dabi yenye kiwango cha hali ya juu kabisa. Unaona Mwali atakuwa yuko pale pembeni, wenzetu wamepambana, wametuletea Waarabu waje wachezeshe game, na sisi hao hao Waarabu tutacheza nao.